Wacha kuitika ukifikiri ni sisi tunataka kutoa hiyo pesa, mtaikof. You are going to cough out that 200,000.
Yes, si sisi tunatolee pesa hata kusema yeye hapa.
Kienda hapo ati mlikuwa na mashida.
Sawa.
Sasa kuitisha shule.
It's a deal, it's a deal.
No,
It's a deal.
Utaenda kuitisha shule.
I refuse.
Why are you refusing?
Until I get 200,000
From them.
Hakuna mahali mniandikiana upewe 300,000 John Kioko.
plus interest. That's all.
Do you
Hakuna mahali
Hiyo.
have documents that do you
tuliandikiana.
Where is the
have documents that allow you?
Hakuna.
If these are the games you've been playing on people,
Where is
Ai,
Hata wewe.
today
Hata wewe
wewe ndio uko na game.
is the end of that game.
ulituchukua wajinga.
Wewe ndio uko na game.
You will know.
Wewe John Kioko.
Unawezaje itisha interest?
Wacha niwasamarizie hii kitu. Ignorance has no defense.
Yes.
Na ni kweli.
Hivyo nimewaona nyinyi wote watatu.
Hata
Lakini
Don't point at me.
mama
unaona alituenjoy.
Wacheni niwaambie,
hajaelewa.
Don't point at me.
mtatoa hiyo kitu.
Hata hawajaelewa hawa.
Maybe point them, not me.
Yeye ndiye alitudanganya.
Unaona ule ananiangalia na question mark.
You don't want to be pointed.
Don't point at me.
Hata hajaelewa kenye umesema mama.
Bala aongee
Point them.
You're also pointing at me.
vizuri.
Who are you to point at me?
Don't point at us too.
Do you know I can?
Ah?
You are standing in wewe,
Wewe.
Do you know I can employ you
acha nikwambie, umesimama kwa
Oh,
and your
property
ati yake
whole family?
ya my girl.
oh, please.
Hmm?
You tell me you are married?
I was having some water. You see,
Ngoja ngoja wewe tulia.
Babe, shit.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja. What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini? Hello hello guys, mazoela kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya guys. Masomo unajua guys, tena ilibidi nitafute mama Fred na hiyo bibi mwenye alikuwa bibi wa pili wa baba Fred niwalete hapa hivi. Juu alisema watu wenye walimpea title deed walikuwa wanawake wawili, si ndio? Yes sir. So mko aje tena? Najua mko umefika kwa nyumba.
Tuko sawa.
Mko sawa?
Mm.
Haya sawa.
Popo.
So huyu ndiye aliwauzia, huyu ndiye aliwapea pesa.
Ndio huyo.
Ni huyu.
Huyu ndiye mlipea title deed.
Mm. Yeah.
Ni kweli, hawa ni wale nilideal na hao.
Mm.
Yes.
So hebu sasa nataka mtuambie.
Hata umefanya vizuri by the way Msafiree, kwa sababu sasa venye wamekutana na Jennifer. Si ni kama story yetu imeisha. Juu sasa watadeal wao wenyewe.
Story yako imeisha aje wewe? Kwani uko na wazimu?
Sasa
Mwenye ako na nini yako, title deed yako
Ndio huyo.
Nani alireceive pesa?
ni ndio huyu.
Nani alireceive pesa?
Wewe unasema hivyo, unajua kitu ametuambia?
Amesema nini?
Mlishachukua 200K. So yeye anataka hiyo 200, unasema kesi yenu imeisha.
Si ndio nasema amekuja sasa, mtajua venye mtaongea na yeye.
Aya, nyinyi kwanza tuelezeni mlianza naje?
Mimi nimeita huyu hapa na nyinyi niuliza agreement yenu ilikuwa ni gani? Juu anasema aliwapea 200,000 ukampea title deed.
Oh.
So mlielewana aje hiyo pesa ingine ilikuwa mpewe ama ni nini?
Okay, sisi venye kulikuwa, si ati tulikuwa tumemalizana na mzee. Tulikuwa tumeongea na yeye, tukasemaje? Kwa sababu okay, initially ilikuwa tupatie nusu ya 2 ya 3.2.
Amesema amewapea 200 hivyo ndivyo mmemaliza.
Ngoja nimalize Jennifer.
Aliwapea 200,000.
Nyinyi mlimuuzia.
Amesema amewapea 200 hivyo ndivyo imeisha.
Ngoja, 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 ngoja mimi.
Ngoja, nyinyi mlimuuzia ngapi?
Ngojeni.
Ngoja, Mama Fred.
Mama Jennifer please.
Na I'm asking mlimuuzia ngapi?
Wacha nimalize.
Please, please allow them to talk.
Wacha nimalize.
Yeah.
Ndio nasema anzia hapo, mlimuuzia ngapi?
Tulisema tulikuwa tunataka atupatie hivyo. Sasa akakuwa pia yeye anataka kusafiri, sijui nini mambo mingi mingi, tukaona sasa huyu. Alafu mimi nikakuwa niko na hiyo shida yangu ya nini. Nikamuita nikamwambia na huyu, na hata Tasha tulikuwa tunataka pia yeye alikuwa tu kwa hii maneno.
Na mimi pia.
Tukamuita tukamwambiaje, juu tunataka pesa ya haraka, kama anaweza kutupatia akisafiri, juu alikuwa anataka kutoka nje. Akirudi ndio tumalizane. Akatuambia sasa venye tutafanya, tuandikiane. Tukamwambia hakuna shida tuandikiane, lakini na yeye akatuambia kama ukweli kweli ukweli tunataka hiyo pesa, pia yeye haizi tupatia bila nini. Na sisi juu tulikuwa na shida, si hiyo certificate, title
Bila nini hiyo ni nini nini?
Hiyo title deed.
deed.
Na ulimwambia hapa mahali hiyo shamba ananunua kuna nyumba imejengwa hapo.
Wewe ni shamba alikuwa anataka.
Kuja na akaona hapa.
Na alikuja akaona hapa.
Na nyinyi
So nyinyi
Mliingia hapa ndani ama ni hapa nje?
Hapana, hatukuingia.
Tulikuwa hapa nje.
Outside.
Hatukuingia. So sasa akatupatia 200,000.
So
So zenye zilikuwa zimebakia ni 3M. Sasa hizo ndio pesa tunamdai.
Na yeye amesema hakuna pesa mnadaiana. Amesema 200 ni hivyo.
Ati
Ati
Sivyo
So watu
what?
ndivyo wewe Mr.
wacha tuelezee, wacha atuambie
Kioko umesema?
mzee ni kama
agreement yao ilikuwaje.
Ni hao wanamwekelea, si huyu anajua.
Wacha tu ulisema unaitwa
Si wewe?
John Kioko.
John Kioko, wacha sasa hebu sasa tuambie.
Yes. These two, I met these two ladies in town through a friend of mine. And yes,
agent wetu mwenye tulitafutana
Kwani
Wewe si wache kuongea.
we, John Kioko, let me ask you. That day when you were doing, mlikuwa naika kwa hiyo deal. Mliongea Kiswahili ama Kizungu?
I talk English.
Na hawa?
Hawa walikuwa wanaweza kuongea kizungu kweli?
Walikuwa wanaongea nini?
Even if they talk Swahili,
Jennifer, kwani mnaona sisi tukiwa watu mafala hivyo?
Lakini kusema kweli wewe Jennifer, huyu mzee hakuwa anaongea kizungu mingi kama leo.
Sasa utaniita hata Jennifer.
Wacha uichefa uichefa, kila mtu anaruhusiwa kuongea lugha yenye anataka.
Ah, mami, unajua nimechanganyikiwa.
Wewe wacha aendelee kusema tusikie.
Anaongea leo. No.
Wacha ongee.
Ni kama hawakuelewa kizungu. Juu angeelewa kizungu, huyu mzee hawa hawangekubali kuchukua 200.
Hapana.
Ehe.
Kizungu ni kama iliwapiga chenga. Juu yeye anasema mlikubaliana 200 bas.
We, hapana
200,000.
Kwani sisi tunaweza uza
Jennifer.
Si umeona? Nimekwambia
Usingoje
nini?
kizungu iliwachanganya hawa.
aseme. Wacha
Wacha tu aseme.
wacha aseme, si yako hapa.
Wacha tu aseme juu wako hapa.
Wacha aseme.
Wacha tu aseme juu wako hapa.
Aseme. Hapana, hakusema hivyo.
Kwa nini mnamwekelea maneno?
Ndio huyu hapa.
Wacha aseme.
Sema.
Anajua.
the Americans say,
Go straight to the point, my friend.
Huyu ako na mingi.
Go straight to the point. Hatuna time.
Jennifer, tutaishi hapa.
Hatuna time.
Tutaishi hapa Mama Jennifer.
you're not going to dictate me. Let me have my way.
Tutaishi hapa.
I'm the one responding to this. I was saying when the Americans say when the rubber hits the road, things become tough. So things are tough.
Wewe umeelewa.
Now you know
Wewe umeelewa.
Si ndio hiyo tatu?
That's why I'm talking English.
Huyu
So we had agreed the whole plot will cost 3.2.
Nasikia.
Inclusive of the house. That is the question we are asking.
nyinyi mlikuwa mnauza paka nyumba ama mlikuwa mnauza shamba?
Inclusive of the house.
So
Nini?
Amesema 3.2, si ndio?
Inclusive of the, ama uelewe inclusive inamaanisha nini?
anyway, let me talk. So the whole deal was going to accrue to 3.2.
Wacha tu aongee.
And since I was very much interested in the plot and anything and everything in it, I agreed to pay them 3.2, but with an initial installment of 200,000 because they were under a lot of pressure. So I gave them
Umesikia sasa?
So
200,000 cash.
utaenda kuwalipa hiyo pesa ingine?
Which one?
Hawa ndio 3 million.
If you bring out the documentation that is remaining, I'm going to pay everything.
Wana bring aje?
They don't have.
Sisi ndo sisi tuko na documents.
Don't have.
Tulishakupatia documents.
Tulishakupatia title deed.
No,
Document gani?
Tulishakupatia document.
Gani?
you gave me the title deed.
Well, in fact, wacha nikwambie, yes,
Yes.
So there are some documents which are lacking of anything and everything inside the plot.
tulikupatia title deed.
Ya nyumba.
Wewe tulikuwa tumeongelelea mambo na nyumba
Sisi
So
na shamba.
hatukuongelelea nyumba.
mlikuwa mnauza shamba, nyumba iende wapi?
Tulikuwa tunauza shamba.
Na nyumba?
So
Nyumba ilikuwa ni baadaye wewe.
Alituambia yeye mtadili tu na yeye.
Sikiza.
Haya sasa malizaneni hivyo, elewaneni kwanza.
Mmaliza.
Mumalizane hiyo 200 yenyu.
now, if things don't work out and you demand your money, no, no, just wait.
Hapana, wewe mimi kwanza saa hizi naonaje? Juu mambo mali imefika.
Ngoja aongee kwanza ndio
Let me talk.
Ngoja labda anataka kurudisha ile do.
uongee.
Si tumpatie aturudishie.
Na si ndio sababu tumemuita hapa.
Don't be too talkative like this, Nyeri ladies.
Wacha.
Shut up.
Wewe, don't even mention, don't mention.
Don't mention that Nyeri we hatuko hapa juu ya hiyo.
Hatuko hapa juu ya hiyo.
They were arrogant to me.
Ni nini wewe?
Ah, si unasikia?
You're talking like an illiterate person.
And I'm still going to take action on
Kabisa.
Huyu atakuwa saidi yetu, huyu
them.
Take.
atakuwa saidi yetu.
Yii.
So now, if things don't work out and you need the title deed, you must pay me back my 200,000 plus an interest of 300,000.
We.
No, listen, listen, listen.
Nataka hiyo title deed. Wewe.
Nataka title haraka.
Simama hivi vizuri.
Ati hebu muone.
Ameshaanza kuruka hiyo
Hebu songa hivi.
Anaanza kuturuka.
Songa hivi.
I had to
Wacha nikuambie.
Muonekane na hizo
cut.
We really need that title deed na tunaitaka
sura zenu hizo vizuri.
Wewe mzee, tafadhali usijaribu
ASAP.
Hapana mzee, usianze hiyo tabia na ulikuwa tu mzuri.
kuenda hiyo, usiende hiyo route. Usijaribu kwenda hiyo route.
Ngoja aongee.
I had to cut.
Hey.
Ngoja aongee.
Hapana, 300 tena inatoka wapi?
Ye.
You see,
Ngoja aongee.
Ati nini?
when I spoke with you last, I was flying to China.
Ulituambia unaenda China, sawa?
So I flew to China.
Ukalete pesa.
And now, when I called you when I was in China, and you told me things are working out well, so I had to cut off my trip from China to UK to come back so that we could seal everything.
Mimi sina hizo pesa zingine. Sasa wachana na vitu.
So
Wachana.
Mzee, wacha
now,
Wacha kizungu mingi.
kuongea maneno ya Ulaya.
Understand?
Wacha kizungu mingi.
Tunataka hiyo title deed.
Mimi ile
so
Tunataka hiyo title deed.
kitu umeitiwa hapa purposely ni urudishe hiyo 200.
let me tell you, if you need the title deed,
Maneno imeharibika, mwambie ukweli.
Hawa
Ngoja, ngoja.
Kimeumana.
Hapana,
Ngoja
wapatie huyu.
tunataka title deed.
tumsikize.
Nyinyi mtampatia 200
Ni sawa.
We, tukupe 200 kama nini?
mchukue vitu zenyu. Tunapatia kwa nini?
Juu anataka tutoe wapi sahi?
Si nyinyi mnataka vitu zenyu, mnataka hiyo title deed.
Si tunataka tutoe wapi hiyo pesa?
Mpatie tu.
Haya, na nyinyi tuwekeleni hapa hiyo 200.
Mimi kwanza
Yes.
Sisi hatuna.
hapana, huyu ndiye atawapatia.
let me tell you,
Hapana, ni deal. Si unasema shamba ni yetu, title ni yetu.
Sisi ndo tuliuza. Sisi ndo tuliuza.
Sina tuliuza. Wekeleni hiyo 200 hapa
Si ni yenu.
Mimi naongea ukweli, tuongee tu ukweli,
wewe. Mama Fred.
Ngoja amalize.
hatuna do.
We, ngoja amalize.
let me finish. You see, when I took the title deed, as we do the people who are rich, we take them to a lawyer for safekeeping.
To one lawyer.
So my lawyer cannot release that title deed
So you are rich.
Rich.
unless you return back to me the 200,000 plus the interest And the time, no.
Hii jina interest hukutupea.
You see, you're intelligent.
Hii haukutupatia.
No, you're intelligent.
Ah, no.
You very well know.
Hatukuchukua.
Eh?
Wewe ulichukua interest.
Hapana, hukutupatia.
Si tulichukua pesa peke yake.
Logically, even if you
Ah, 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 ah,
Unaona?
spoke to
wewe mzee
Illiteracy tu.
any person.
na nilikuwa wewe
Nakwambia. Illiteracy.
Huyo mzee mimi simuoni vizuri.
Sikiza wewe. Ngoja, swali nataka kuwauliza.
tulichukua pesa.
Hiyo siku mkifanya hiyo contract, huyo lawyer wake alikuwa?
Sasa kwa nini pesa zinaanza kukua mingi tena?
Mtu huyu
Hapana,
Huyo lawyer wake alikuwa?
hakukuwa.
tulikuwa tu na agent mwenye sisi tulichotea na story ikaisha eh.
Tulikuwa tuna ule agent nani John.
So
Ni huyo tu.
Tulikuwa tu na eh.
no matter how much you shout,
Na unaona huyo interest hata
Ngoja.
no matter
hakutupatia.
No matter.
how much you shout, I'm not going to give you the title deed unless
Ah. Ah, ah,
Wewe hautoki hapa.
I get
Wewe ni kama utujui vizuri.
Wewe Kioko.
Hapa utoki.
Sawa, pia yeye ni sawa kama ni pesa yake
Hapa utoki. Wewe acha nikuambie hey!
mimi sikatai
Wewe unajua huyu ni polisi kwanza.
200K yake.
200 plus 300,000.
tumshikanishe na polisi.
Lazima utatoa hiyo
Tena
Ngoja.
pesa.
leo
Even if she's a police,
Hiyo pesa
Sasa
even if she's a policewoman,
cheo yangu.
Tumshikanishe na polisi.
I'm connected to the
Huyu ni polisi.
Mimi kwanza
police commissioner.
No,
This is
saa hii nataka kuondokea hizi story zote
please.
just
kwa sababu mmeshapatana.
This is just
Yeye ndiye ako na papers zenu sasa.
a junior police officer.
Awashike.
Yeye ndiye ako na
we mama Fred, anasema sasa
Hebu ngoja,
papers zenu.
hivi nataka kutoka.
tulia, tulia.
Who is as connected as you think?
Eh.
Tulia.
Yeye ndiye ako na pepa zenyu.
Umesema ngoja.
Mimi story hata nafaa kutokea sasa kuondokea hiyo story.
Ni sawa, tulia basi, tulia. Umesema this is a junior police officer.
Hebu sikia.
Yeah, this is a junior police officer, I can see.
Ah, kumbe anamjua.
Wewe huyu ako na bunduki. Huyu ako na bunduki, wewe acha nikwambie.
No, even if she has a gun, I'm going to
Unaweza kushoot.
Huyu ako na bunduki.
bring your boss, the commissioner of police here. He's my friend.
Then you're going to know that we all know the law.
Yes.
You cannot, there is no person who is very, very, very educated like you, as you say, that can buy a land for 200,000.
You give
Yes.
In fact,
me
Yes.
Who can do so?
that commissioner you're talking about.
So wewe unataka kupewa pesa ngapi?
Na hiyo interest.
Nini nyamazeni hapo mnashinda
500.
Ngoja, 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 ngoja,
mkisema sema yes, yes, unaelewa kile tunasema?
Interest.
ngoja.
I want 500,000.
From who?
200,000 plus
From
From who?
interest.
They are here.
Na kina nani wanafaa kukupea hiyo pesa?
It's okay. Kwanza nani?
Give me hour.
Ndio upeane title deed.
Tupatie hiyo.
Yes.
Oh, mimi si huku nipatia pesa kama hiyo.
Well,
So
Kwani mna
no, I gave you 200,000.
hiyo haya, leta hiyo mlipewa.
Hapana.
Sisi tushatumia.
Leta hiyo. Leta hiyo mlipewa.
Mimi Jennifer alileta bwana yangu huku.
Mimi kwanza mniondoe hapo.
Bwana yangu mimi nilisema alikuwa na pesa.
Na ako na hizo pesa.
Jennifer anasema ajui hiyo pesa iko wapi. Jennifer ndiye alikula hiyo pesa ya mzee. Yeye ndiye alipe huyu, alafu
Vile alimchukua kamweka kwake.
wewe si ulimleta huku kwako juu
Ile pesa ya
Hawa
ulikuwa unataka.
mabaki.
mama ni kama hawana kichwa
Haki hawa mama.
Kulikuwa na nini?
Hawa wako
mzuri hawa.
Kuna pesa zilikuwa
short wires.
Hawa you're mad.
zimebaki. Na mimi najua zilikuwa zimebaki.
Hapana.
Hizo pesa ndio umpatie uchukue nini zako.
So wewe nyamaza, hakuna pesa mzako na so John Kioko.
Sisi tunabimbo.
Wewe kwani Msafiree pia unajua?
Ngoja.
Juu alisema, si mzee alisema na tulikuwa hapo.
Mzee alisema.
Atakataje kusema wewe unaona venye unamfanya fanyia hapo sijui
Msafiri ako included kwa hii story.
Akona do.
Eh.
Ako
unampatia nini?
Mpaka nampe chai.
included kwa hii story.
Umeona vile amemweka poa?
Ai.
Hai.
Sawa, so tufanye hivi, John Kioko. So unataka 500,000 na interest.
Yes.
Kwani hiyo pesa?
Anataka 200 na interest
200 na interest ya
Kuna mambo yake.
ndio inakuja
Oh.
300.
500.
Huyu ni con, huyu ni con.
So unataka 200,000 plus 300,000 interest.
Sasa ndio amekuwa con.
Interest.
So hiyo
Sasa hata tena si afadhali ungesema ni 300 interest 200.
Ati interest. Hiyo ndio biashara ulikuwa unasema.
Wewe do ni hiyo pesa yenyewe exact money ni 200.
Imagine.
Unataka 300.
Wewe unaitisha interest ya 300. Kwani wewe ni
How?
Imagine,
Kwani who are you?
who are you?
I'm a businessman.
imagine, who are you? Who are you?
Kwani walienda China?
Who are you?
I'm a businessman
ngoja tusikie.
Hey.
like Trump.
Who are
Kwenda oya kile moito oyo.
Sikia.
Hizo ni vitu tunasoma kwa
Oya kile moito.
Talk about money and interest and time wasted.
Msikize Jennifer.
Ah.
Yes.
Tuliwaste time gani na tulikuja?
In fact wewe mzai you're just wasting our time.
Hakuna time.
Nyinyi kwani nyinyi mnapeana aje title deed na 200,000 na shamba ni ya 3.2 million?
In fact,
Hapana.
Tuliandikiana.
Hakukuwa na
Eh?
Tuliandikiana.
shida.
So, atoe hizo karatasi tuliandikiana nazo juu alienda nazo.
Mbona anaficha?
when I was giving them the 200,000 at my bill, I bought them lunch, a heavy lunch,
That one is your problem.
Ngoja tu aongee, eh? You put them?
Nikaleka lunch.
Good lunch, because they came
Sasa lunch ni kitu ya kuongelelea.
Chakula ya tumbo.
hungry, but they had made me excited with the deal of selling the plot.
Ile nyama. Wacha
Nyinyi kwanza
So I told them to have anything
nikuulize.
vile mnaongea mko na energy ya kukula kimepita.
they wanted.
So you told them to have anything they wish.
No wonder ana complain. No wonder ana complain.
Anything they wanted.
Wewe wacha nikwambie
So hiyo nyama sasa ndio natuwekea 500,000.
No, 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 no.
300
Inaweza kuwa ya 500.
Hiyo ndio 500,000.
mtalipa interest ya nyama.
I told you.
Hauko serious.
Ati interest ya nyama ndio anatukauntia.
Utadili na Jennifer, utadili na Jennifer ndio utajua.
Deal, Jennifer, deal na yeye.
Kwanza Jennifer ni polisi.
Saidia.
I can't deal with them.
Eh?
Oh, sasa mko saidia mtoto wangu saa hii.
Sikia vile wana ati sasa mtu
Ajui Jennifer ni polisi.
Hizo makaratasi ni za Jennifer, utadili na yeye na mama yake.
saidia tu. Tena haki ya watu
Wacha
Sai.
wako sawa akili.
nikwambie, hawa utaona.
So mzae, John,
Really?
Hawa si wale wa kuchezewa hawa.
John, wacha tufanye hivi. Wacha hawa kutafutia hiyo pesa
Yes.
Yes.
Natafuta wapi?
uliwapea. Sawa? Wakupee 200,000.
No.
Amukuelewana mambo ya interest.
No, no, no.
Mimi kwanza hiyo interest ni nini?
Wakupee hiyo pesa then utupee title deed.
Ati no.
Unless
Did you tell them about the interest? Juu hao ni kama tawaelewi interest ni nini.
Hiyo ni nini?
logically, logically,
Nimekuambia huyu ako kwa biashara.
Hakukuwa mambo na interest, hii
I'm
This one, huyu
alikuwa
a businessman.
ako kwa business.
aongezee
He's a
Unasikia?
pesa.
businessman.
Alikuwa atulete
Amesema ni businessman.
Interest ni nini?
303 million ndio pesa itoshe. Sasa
Hakukuwa
Mlielewana,
hakukuwa na mambo ya interest.
interest.
hakuna mahali mliandikiana chini mkaelewana eti mtapewa tena hiyo pesa.
Interest hakuna.
Ama mliandikiana ama hao waelewi interest?
Msafiree, fanya hivi. Hebu waulize interest ni nini?
Hawajui interest, hebu waulize.
Tuliandikiana ametupatia 200.
Ehe, na interest sasa
Sasa interest ni
Hakuna.
Interest ya nini? Na alikuwa anaongezea 3 million ndio itoshe ya shamba.
Okay, sasa tufanye hivi, kama hii story haingetoka mungeendelea kuuza hii shamba.
Ah, pesa naye alikuwa atupatie 3M.
Alikuwa atupatie. Alikuwa
Alikuwa atupatie.
Kuna mahali mliandikiana chini akasema anawalipa hiyo pesa.
Alikuwa na karatasi kengine na
Agent wetu
Msipolipa kuna interest.
agent wetu anajua
Aya, sasa
hakuna hiyo jina interest.
hizi mambo zote, agent
wacheni
So
wetu anajua.
niwaelimishe.
mliandikiana chini.
Msafiri, wacha niwaelimishe kidogo.
Si John anajua?
Nyinyi mlipatiana title deed.
Tulikuwa
Mnajua tofauti kuna shamba na kuna nyumba? Ama ndio leo mnasikia?
Ndio,
ni kitu moja.
Aya, wewe
Ati kitu moja.
Ati kitu moja.
ulikuwa unanunua gani?
Kwani kuna shamba na nyumba? Na ni kitu moja.
Nilikuwa nanunua zote.
Sikia hawa.
Si documents za nyumba mmeleta. Hiyo ni iko kando, si ndio?
Sisi tulikuwa tunaleta hiyo
So mnataka hii nyumba iende wapi?
Shamba iko kando.
Oh, by the way, tulileta.
Shamba iko kando.
ile ya moja, ile mbili.
Sasa yeye
By the way.
Hata hawa waelewi kitu.
Hawaelewi, si nimekwambia.
hawayaki hamuna hata habari.
Hapa ni
Sasa
Hapana, kwa nini mnataka kutufanya wajinga?
illiterate people.
wewe
Tulileta hizo za nyumba by the way, nimekumbuka vizuri.
ndio ninakuuliza
So sasa ndo nakuuliza.
Tulileta za nyumba?
Hatukatai. Hatukatai.
Tulileta za nyumba.
Za nyumba ama za shamba?
Sasa za nyumba.
Aya, sasa mmeleta za nyumba.
Sasa za shamba.
Mimi naishi kwa hii nyumba. Huyu anataka, anasema land ni yake. Tutaishi aje?
Hapana, si atawarudishia tu.
atawarudishia juu hawezi kaa hata hawezi anaona.
In fact mimi nimefurahi.
Mzee, umesikia vile amewaruka?
By the way nimefurahi, nimefurahi kabisa juu mmekutana.
I'm not dealing with you. I'm dealing with them.
The house, the land is mine. You are going to deal with me after they have returned your money.
Si hata hao ndio wako na baba Fred.
You are going to deal na yeye.
Yeah.
The good thing we are not part of this.
If you want
Mzee, find them, mukae mahali mlikaa, wakurudishie hiyo pesa.
the title deed, give me back my money plus interest.
We want our Na in fact, you are holding that title deed
That's all.
Illegally.
illegally.
Yes.
Wewe ndio unatufaa kutupatia money. Sisi tulikuwa tunakupatia pesa.
Lakini wacheni niwaulize. Jennifer, si wewe ndio uko na mzee wetu?
Wewe wachana mambo yetu, tulishaachana, hiyo ni mambo yenu.
Wewe hiyo mliachana, hiyo ni mambo yenu.
Kwani mzee amekuwa wako tena wewe nawe?
Si wewe ndio uko na mzee, amekuwa wako. Sasa ufanye hivi.
Wewe.
Huwezi kata na wewe usiniingililie na unaona tushatengeneza maneno.
Wewe ushaanza kukua tena.
Ngoja.
Huyu mzee na hiyo pesa mfanye hivi.
Wewe kwanza
Si mko na mzee? Na hizo land zenyu. Mimi nakujia wapi? Si ashanifukuza. Mimi story yangu imeisha.
Ah ah.
Hebu kuja hapa wewe.
Kaa hapo, story yako imeisha wapi?
So mzae John Kioko.
Si mimi nimemaliza. Mzee
Si una
Hata wewe
si wangu, plot si
hawa
ukiangalia story yako,
yangu.
wanafaa kuitiwa daktari hawa.
sikiza. John Kioko, ukiangalia story yako hai add up. Umeelewa? Hai add up anything.
Yeah, I add up.
Juu hakuna mahali mliandikiana eti kuna ma interest.
I add up.
So wewe kenye unafaa ufanye ni wakutafutie hiyo
Ati interest.
Hakuna
200
200,000
interest.
200,000.
urudishe title deed.
upewe, then rudishe hiyo title deed kwa Jennifer.
Umeshajua mwenye title deed.
Juu hata ukichukua hiyo title deed, nyumba iko hapa, na hii nyumba ni pesa mingi.
Patia Jennifer vitu zake.
Hii nyumba unajua ni kando na shamba.
Yes.
Aliuziwa different different. Unaelewa?
A lot of my time has been wasted.
Ndio, tell them.
So our time has been wasted
Shida yako sasa.
Tell your ladies.
this whole time.
Wewe ile kitu ungefanya
Tell your beautiful ladies.
So
ungepatiana.
Give me 200,000 plus my interest so that I give you back the title deed.
tulifanya nini?
Maybe I
Mzee pia wewe.
Hapana.
could slash 50,000. So give me 450.
Kuna wazimu
Ninawaona
Tutolewe wapi 400?
Uko na wazimu.
nyinyi watatu mkilala mahali mtatoshea.
Wewe
Nyinyi wawili.
Kwa sababu hamkuna mwenye anaongea ukweli.
afadhali urudishe ukiitiwa huyo daktari wewe.
Na we pia
Hey, afadhali upatiane hiyo nini.
Daktari pia unajua anasimamia kama nao aliwapea pesa 200,000, hiyo nao ni mbaya, mnafaa mumrudishie.
Lakini sasa kama hatuna hata yeye ataona, ataonyeshwa hatuna.
Hapana. Daktari hata yeye alisikia mimi nikisema hapo mbele yake na akasema hana shida na
But sasa pia wewe makosa uko nayo ni
That's
maneno.
Kwa nini anaona ya uongo?
hiyo ni interest how many percent?
makosa uko nayo ni pia
Daktari hana shida na mimi.
Kwa nini
ndio walikupea pesa, hatuna shida, uko na haki yako nao wakupea
Mimi si huyu amekuja sasa.
hata ijaka?
pesa yako. But sasa hiyo pesa unaongeza juu ni ya nini?
Hata ijaka.
No.
300,000.
Is a thief. Huyu ni mwizi wa kawaida.
Hamkuandikiana chini eti kuna interest.
Ni thief.
Niliwaambia nyinyi wanawake, you women from Nyeri, keep quiet.
What are you You are a thief. You are a con.
Don't shout to me.
You are a thief and a con.
Nyamaza.
Yes.
Where's my PA?
Where?
Ya, wewe ni wacha kuita.
Call anyone you want.
Hebu ngoja. Oh, nyinyi mnasema yes nini?
Ongeeni na yeye.
Mwambie.
Sasa nyinyi
Nyinyi mnasema yes nini?
Mwambie.
Nobody talks to me this way.
Nicole. Nicole.
Ah, nobody talks to us like the way you are talking
Bado tujaanza.
Even my PA,
to.
Wewe unacheza na Jennifer wewe.
my secretary, my staff.
Wewe unacheza na Jennifer.
Kosa kutoa hiyo title deed ndio utajua.
Unafaa
Hebu kose
And don't point to me.
umpatie hiyo nini kabla mambo ijaharibika.
Don't point us to.
Don't point at me.
Nimekuambiaje?
Nini wewe?
toa.
Kosa kutoa hiyo title deed ndio utajua tujaanza, ndio tuna
I'm not pointed.
Wapatie hii kitu mambo iishe.
A whole CEO been
Si uwapatie hiyo maneno iishe.
Wapatie hii mambo iishe, itaharibika unajua.
Yes, you.
Yaani
give me.
Hii mambo
wewe mama friend.
No, no, no,
itaharibika, wacha
Mama friend,
no.
nikwambie.
mama friend.
I'm telling you.
Title deed ndio naita hii kitu.
rudisha pesa.
Are you mad?
Give me the money, have your title deed. That's all.
Wewe si mnyamaze niwaitishie.
Yeah, amesema vizuri nao mpe pesa.
Don't waste my time.
Atupe hiyo title deed.
I need to go back to the office.
Na
Thank you.
Wewe.
Kuja hapa.
I need to go back to the office.
Hapana, hapana.
Unaenda.
Wacha kuja
pesa wanafaa kukupea pesa.
Utapatiana hiyo kitu.
Give me the money.
Give
Sisi hatuna pesa saa hii, mimi sina.
We iite vizuri, wacha kuita kitu.
Si uite title
Title deed.
Title deed.
deed wewe.
hiyo pesa mrudishe, no, pesa unapewa ni 200,000.
Na si ni hiyo tu bado.
Hiyo ingine ni yako.
No, no, no.
So sisi tutajaribu au akupea 200,000 alafu then you return the title deed.
Upate 200,000 yako, urudishe title deed. Yes.
Hakuna sheria inasema hivyo vitu tunasema, hata kama
Oh,
Na hakuna pale umeandikiana.
unasema
Wacha kuitika ukifikiri ni sisi tunataka kutoa hiyo pesa, mtaikof. You are going to cough out that 200,000.
Yes, si sisi tunatolea pesa hata kusema yeye hapa.
Kienda hapo ati mlikuwa na mashida.
sawa, it's a deal, it's a deal.
Sasa kuitisha shule.
No.
That
Tutaenda kuitisha shule.
I refuse.
Why are you refusing?
Until I get 200,000
From them.
Hakuna mahali mniandikiana upewe 300,000 John Kioko.
plus interest. That's all.
Do you
Hakuna mahali
Hiyo
have documents that do you
tuliandikiana.
Where is the
have documents that allow you?
Hakuna.
hakuna.
If these are the games you've been playing on people,
Where is
Ai,
Hata wewe.
today
Hata wewe
wewe ndio uko na game.
is the end of that game.
ulituchukua wajinga.
Wewe ndio uko na game.
You will know.
Wewe John Kioko.
Unawezaje itisha interest?
Wacha niwasamarizie kitu. Ignorance has no defense.
Yes.
Na ni kweli.
Hivyo nimewaona nyinyi wote watatu.
Hata
Lakini unaona
Don't point at me.
mama
Wacha niwaambie,
alituenjoy.
hajaelewa.
Don't point at me.
mtatoa hiyo kitu.
Hata hawajaelewa
Maybe point them,
Yeye ndiye
hawa.
not me.
Unaona ule
alitudanganya.
You don't want to be pointed.
ananiangalia na question mark.
Don't point at me.
Hata hajaelewa kenye umesema mama.
Bala aongee
Point them.
You're also pointing at me.
vizuri.
Who are you to point at me?
Don't point at us too.
Do you know I can?
Ah?
You are standing in wewe,
Wewe.
Do you know I can employ you
wacha nikwambie, umesimama kwa property ya
Oh,
and your whole family?
my girl.
oh, please, we can also
Hmm?
Achana na hao.
employ you.
How much are you earning as a police officer?
Wewe wacha mzee, mimi nikwambie.
Please don't talk
We
Mzee, wacha nikwambie.
about, I have my business.
Don't push me.
wacha mambo mingi wewe Mama Fred.
Wacha mimi.
Unajua nyinyi ndio mmeleta hii shida na mnaleta.
Wacha niambie huyu mzee kitu. Ongea na hao watu vizuri.
No, you are the ones. You are the ones to talk to
Ongea na
Pesa yake naye ako na
them.
hao watu vizuri.
haki ya kuitisha kama alipeana.
Give me my money back.
Ongea na hao watu vizuri. Wachana na mambo za kuitisha interest, ongea na hao watu vizuri.
Yeah.
Hao watu si wazuri sana. Jennifer nimekwambia ni polisi.
No. No, Mama Fred.
Na anakuanga mpaka na bunduki.
Hatuwezi nini ufanya vitu hivyo.
Hatuwezi kaa hapa tukiongelelea kitu ndogo kama hiyo.
Ngoja.
Wewe patiana pesa, patiana nini hiyo document yako.
Akona right. Akona right ya kuitisha 200,000 alipeana.
Ehe, kwa sababu alipatiana.
Hiyo hatukatai.
Si mumpe 200,000 yake.
Hiyo hatukatai.
Mumalizane.
Lakini si wewe, hata wewe Jennifer unajua hatuna hiyo do.
Ako hapa kwa sababu nyinyi ndio mnahitaji.
Kwenye mtatoa sitaki kujua.
Nyinyi ndio mnahitaji.
Sasa si tulikuitisha mzae tujue
So, sisi pesa
Mimi nilishakwambia
vile tutafanya ukakataa.
tutatafutiwa ni 200,000.
Jennifer, ulete mzee ndio nikutolee hiyo pesa,
What do you want to say?
Ukakataa.
ukakataa. Si ukae.
Pesa za mzee hakuna pale
Sasa wewe
Sasa wewe ujipange.
Tulia.
utajua venye.
So what do you want to say?
Wewe sasa. No.
Tunataka tumaliza.
Haezi kana
Give me 200,000.
Ngoja, tulia, tulia, tulia.
mzee na kae na pena nini?
200,000 plus interest.
Hiyo haikuna.
Hiyo ni story uko
Yeah, kuna.
Yes.
nayo. Hiyo ni story.
Nyinyi enda mtafute 200,000
Kwanza hii story ya interest.
Hakuna kitu.
apewe, apeane title deed.
Sisi tuende.
So sasa muende
Eh?
If you want us to go to court,
Hutaki hii story?
kule mtaenda, muende kule tutaenda, muende kule mtaenda.
In fact, wacha nikwambie, mko hapa illegally. Mko hapa illegally.
Tulia, tulia.
we have lawyers.
Bas. Hivyo ndio nilikuwa nasema pia mimi.
Bas, illegally. Sisi tumeenda.
So sikia.
Sisi tunafaa tuende tuondokee kwa sababu already
Msafiri, unasikia nini wanasema, wanakubali tu
Tuko illegally.
Tunataka kuondokea.
Si tuko hapa nje.
Hata kama ni ukweli kwa sababu sasa mtu wenyu tumewaonyeshana na yeye, ni
Tushaacha maneno.
Wewe na wewe fuatana na watu wako kupatia
yeye.
Kwanza ni yeye wako na
hiyo 200.
Yeah.
mzee na wako na
Hivyo wanaenda, fuatana nao.
Mimi nisisikie mtu ameniita tena
Sikia.
Na mimi
tafadhali.
Conclusion, hebu waongea.
After hii story.
Conclusion ni waende mahali wataenda.
don't tell me, yeah, go where you will go.
200,000 utatafutiwa.
Yes.
Sisi tumemaliza.
200,000 plus interest.
So nyinyi endeni
Sitoi,
That's all.
tu.
interest sitoi.
Tutakutafutia, utatafutiwa
Kwanza hii jina interest.
No,
200,000.
Hiyo ni nini hata?
200,000. You bring, no, there's no interest.
plus interest.
200,000 you're going to bring
Mimi hiyo jina
Those are
my title deed.
interest atatuambia ni wapi
your words.
No,
Don't put your words
tuliandika
hakuna mahali
Let
on me.
interest.
me tell you, we're going to use the law
mliandikiana.
Hakuna pali tuliandikiana interest.
then.
Mzae pia wewe
Unajua si
Umesikia?
wacha kujifanya
That is my stand.
vizuri kufanyia watu hivyo.
mjanja.
I've slashed 50.
Wacha kujifanya mjanja.
I've slashed 50,000.
Hii hata mnatuwestia tu time bure.
Unajifanya hivyo,
Imagine.
Endeni tu.
Yes.
unajifanya hivyo wewe. Unakumbuka penye ulitoa hiyo pesa
Tunataka kwenda.
So you just go.
haraka haraka ati juu uko na nini?
Alikuwa anataka kutucon
You just go.
Kumbe
pia yeye, si mtu mzuri.
But hujui biashara umefanya, it's
alikuwa na njaro zao. Hiyo ndio
Don't abuse me.
illegal business.
biashara yenye unafanyanga.
No, no, no.
Wewe si mtu
I
Hiyo ndio biashara
mzuri.
have a lawyer.
ile unafanyanga.
I have advisors.
We also have lawyers and advisors too.
Utajua.
Ni
Ndio anaenda China
Utajua.
nini wewe na hii kizungu yako mingi?
sijui wapi.
Hakuna labda hata hakuna.
Hakuna. Huyu ni con.
Una threaten nani na huyo lawyer?
Tulia, tulia, tulia.
I can employ all of you, including them.
And yeye ni illiterate lawyer vile wewe mwenyewe uko.
As literate as
Because the way
How much are you earning per month?
you. You are illiterate.
I'll double that.
it's none of your business.
Hmm?
And that is why,
Uko na kiburi mingi sana.
And learn to talk to me with respect.
wacha nikwambiaje, whatever you earn is peanuts. That is why unaweza kuja usimame hapa, you're buying this
Sisi tuondoke hii
Uone hii nyumba.
house at 3.2.
Usiongeleshe hao watu hivyo.
Are you mad?
Nashinda nikikwambia usiongeleleshe hao watu hivyo.
Hmm. No, you told me that she has a gun.
Yeshi ni policeman.
Hao watu wako connected.
No, no.
Abo police woman.
I'm also a licensed gun holder. So I
Si police.
Wewe wewe ni uongo.
also have a gun.
Mimi
Tunajua wale wako wanabeba.
And I'm
nakwambia ile kitu najua. Afadhali upatiane hizo makaratasi kama unataka. Hawa watu watakuharakisha.
But pesa yake pia ako na haki, ndio alipeana,
Pesa yake?
Watakuharakisha.
hatukatai.
Si Mama Fred ni mjanja ndio maana anashinda akimtoa hapo.
Mzee, hawa watu watakuharakisha.
Wewe toeni hiyo 200.
Mimi lakini
Mnatuwestia time pia nyinyi wanawake wawili.
Watakuharakisha.
Sasa
Msafiri, mimi hata naona
mimi
nyinyi.
wananiwestia time.
nimeshajitoa.
So nyinyi.
you're wasting my time.
Ita daktari basi.
Give me money. Give me 200,000 plus interest. Thank you. Thank you.
We.
Twende hata sisi.
Eh?
Unaona sasa? Unaona sasa?
Msafiri unaona? Now this is what I'm talking about.